Kesi ya dada hapa imekwisha.
Nini kimetokea?
Amesumbuka na kudondoka shuleni kwa miaka 3.
Miaka 3 anaanguka shuleni.
Ndiyo, na yuko form 4 sasa. Anasema huyu hapa mtume.
Yuko wapi? Ndio.
Alishindwa kufanya mtihani wa form 2, lakini form 4 pia alishindwa kufanya mtihani.
Aha. Ndio.
Akaja kwa mama yake mdogo huyu, akamuita akaja hapa Dar es Salaam.
Ndio. Aha.
Anasema wakiwa nyumbani kwake anafuatilia operation Komboa Familia, akatapika kidani pamoja na nywele.
Ndio. Kidani na nywele kutoka mwilini.
Ndiyo. Ndiyo. Na wakati huo alikuwa anadondoka kila siku, hakuna siku ambayo adondoki.
Aha. Kila siku.
Ndiyo. Lakini baada ya kutapika hicho kidani na nywele hajadondoka tena. Na leo hii wakati unapanda madhabahuni tu akatapika nywele.
Leo
Ndiyo. Na anasema alikuwa amedhoofika, hajisikii vizuri, anataka kudondoka. Sasa hivi ni mzima, yuko hapa na afya.
kesi zimekwisha.
Cases are finished.
Kesi yako imekwisha.
Your case is finished.
Kama uliwahi kulogwa, hata kama aliyekuloga amezikwa, hiyo kesi imekwisha.
If they've ever bewitched you, even if the one who have bewitched you is buried, that case is finished.
Leo imekwisha.
Hallelujah. Today is finished.
Alama aliyokuwekea inatoka leo.
The mark and the sign that they put on you is coming out today.
Njoo. Utukufu kwa Mungu. Kelele na usirudi tena. In Jesus name. Jesus name. Sema kesi imeisha. Sema tena.
The case is finished.